فأشهد أن الله أرسل عبده بحق ولا شيء هناك برائب. وقد كان نور الله فينا لمهتد وصمصام تدمير على كل ناكب، على كل ناكب. فأشهد أن الله أرسل عبده بحق ولا شيء هناك برائب. وقد كان نور الله فينا لمهتد وصمصام تدمير على كل ناكب، على كل ناكب. وأقوى دليل عند من تم عقله على أن شرب الشرع أصفى المشارب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ambayo hakuna Ijumaa itakaokuja itakaohesabiwa kuwa ni Ijumaa ambayo iko katika Ramadhani, na hakuna katika sisi mwenye kukatikiwa kuwa maijumaa ya Ramadhani ya mwaka utakaokuja pengine mtu atalipata hata Ijumaa moja, mpaka kwa kadhaa ya Mungu na kadari yake na majaliwa yake kwa yule ambaye umri wake waruhusu ubaki mpaka Ramadhani itakaokuja, ili apate mafanikio ya siku tukufu za Ijumaa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya Ijumaa ni sayyidul ayami fil usbu', ni katika siku tukufu bora katika wiki. Ikiingia Ramadhani, Ijumaa ya Ramadhani, bila shaka huwa ni ziada kulingamana na vile tulivyoambiwa na wanavyuoni ya kuwa Amali yoyote uifanyao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hailingani na amali unaoifanya malipo yake kwenye mwezi usiokuwa Ramadhani. Kwa hivyo itakuwa na malipo ya siku hii ambao yajulikana katika wiki ndiyo siku tukufu, Maijumaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila shaka fadhila zake ni kubwa zaidi kuliko Ijumaa yoyote katika mwezi wowote. Kwa hivyo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu atuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambao mutaregeshwa kwenye siku hiyo kwa Mungu. Iogopeni siku ambao mutarudishwa kwa Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi ilipwe kulingamana na ilivyotenda, kulingamana na ilivyotuma. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Mbona kwenye aya hii kwanza, kabla ya kuisherehesha kidogo kulingamana na wakati, hii aya iliteremka kufunga mambo yote na mawasiliano yote kati ya mbingu na ardhi. Baada ya kuteremka aya ya kuwafahamisha waumini ukamilifu wa dini, haikugongana aya hii niliyoitafsiri wattaqu yawman na aya ya kukamilika kwa dini. Mtu pengine aone mbona aya ya ukamilifu wa dini kasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Ikiwa mambo yashakamilika, ukamilifu wa mambo ya sharia ya wanadamu ni kwa Qur'ani tukufu, mambo yote yako hapo. Kisha kuteremka wattaqu yawman, itakuwa vipi hii alyawma akmaltu lakum iwe ndiyo ya mwisho? Tunasema Mwenyezi Mungu hapa alithibitisha ukamilifu wa dini na kutimia kwa neema zake kwetu, na neema za Mungu kwetu sisi katimia, kwa sababu Mungu katuneemesha kwa neema nyingi, neema ambazo yoyote hawezi kudhabiti wala yoyote hawezi kuzihesabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tu tunatakiwa tutoe shukurani kwa kumshukuru Mungu kwa neema zake. Sasa ametukamilishia dini. Kuna neema katika neema tulizonazo sisi kama neematul Islam. Hakuna neema kubwa katika neema zote tufaazo sisi kushukuru kana neema ya Uislamu. Wewe unataka kila saa useme alhamdulillah ala ni'matil Islam, namshukuru Mungu kwa neema ya Uislamu. Kwa nini? Kwa nidhamu ulonayo, ulofundishwa nidhamu hiyo na Uislamu. Uislamu ambao kila jambo na kila harakati zako katika maisha zote zina kumbukumbu katika maandiko. Hukuachwa kwa chochote, kwa lolote, kwa harakati zozote, hata kwa za kimaneno na za kivitendo, isipokuwa pana sharia kamili. Uislamu wenye ustaarabu wa kushinda ustaarabu wa pahala popote wanapodai kwamba kwa wastaarabu, na huwezi kupata ustaarabu kwa usiokuwa Uislamu, kwa sababu ustaarabu wa Uislamu tumeutoa katika kitabu kitakatifu cha Qur'ani tukufu aloteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu katukamilishia dini, ilikuwa ni neema kubwa sana. Ukamilifu wa dini, imekuwa dini hakuna pahala ambapo pengine tunaweza kuzidisha ama kupunguza. Neema kwake zimetimia. Nani katika mwanadamu hivi sasa atahisi kwamba kuna upungufu fulani katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, ama pana mambo fulani kidogo kuna tofauti? Huwezi kukumbuka lolote, kwa sababu neema kashatutimizia na dini kashatukamilishia. Aya hii ilipoteremka, wenye kusema kuna walotoka ushuhuda kujua pahala iliposhuka, hata wakati uliposhuka, ili kutoa mashakili kwa walimwengu. Ilishuka siku ya Arafa, Mtume sallallahu kutoa khutba yake ya mwisho ya athari na kutoa nyasia nyingi kuwapa walimwengu, na mambo aliyoyasema Mtume sallallahu kwa hivi sasa kudhihiri na kuyashuhudia.
Halikuanguka moja katika aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar kalia kwenye kifungu cha alyawma akmaltu lakum dinakum. Akiulizwa Umari linalokuliza, Umar asema laysa ba'da alkamali illa nuksan, haikuwa baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Kitu kikikamilika upungufu huanza. Chochote. Kwa aya hii hata sisi ukamilifu ukianza, upungufu huwa tayari umeshika nafasi yake. Qala Allahu ta'ala, waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq. Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq, yule ambaye tushamkamilisha umbile lake, ambaye tumemkamilishia umbile lake, upungufu unaanza. Hakuna hata mmoja hivi leo katika Ijumaa hii ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani isipokuwa ana kiwango kikubwa mno cha upungufu, ana kiwango kikubwa mno cha upungufu. Una upungufu mkubwa ndugu yangu katika pumzi zako hivi sasa wewe, lakini hujui. Una upungufu mkubwa sana wewe katika hatua zako. Una upungufu mkubwa sana wewe katika kinywaji chako. Una upungufu mkubwa sana wewe katika ruzuku zako. Kwenye chakula sote tumepunguza kiwango kikubwa sana. Penye unywaji tumepunguza kiwango kikubwa sana. Penye harakati za hatua zetu pana upungufu mkubwa. Kila mmoja hivi sasa hajielewi, hajitambui, lakini uko katika wakati wa haraka sana asiyoujua. Ukishtuka wewe umevamiwa na sakaratul maut, ukishtuka umebebwa uenda kupelekwa kwenye makao yako ya asili. Tumepungua Sheikh. Sasa angalia hili la aya tukusoma, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Umar radhiyallahu anhu alia kuambiwa sema haikuwa baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu kikitimia upungufu huwa umeanza. Na hapa Mtume kuithibitisha aya hii baada ya kuwa kuna maneno alikuwa akiyazungumza yanayojulikana katika vitabu, hata Rahiqul Makhtum kaandikwa mlango kwa unwan Talai'u Tawdi'. Talai'u Tawdi' ni matokeo ya Mtume kwa aliyoyanena kwa kufahamisha kwamba kuwa yuaaga. Mmoja ni hadithi ya Muadh wakati alipopelekwa Yemen, nenda Yemen kalinganie watu, lakini huenda ukarudi usinikute, na huenda ukarudi ukapita kwenye kabri langu. Jamaa wakawa kidogo hapa wana mshtuko fulani kwamba kwa khutba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khutba za kuagaaga. Na naam, mpaka katika kipindi cha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya ziara makaburini, ambapo hilo humkumbusha mtu akhira. Tena akenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, pana riwaya hata ya usiku kwenda katika maziara. Baada dhalika akenda akawatakia maombi, akawaombea, kisha akazungumza mazungumzo ambao yamenaswa kwenye vitabu, kuambia waliolala kwenye makaburi yasahilike mulonayo kuliko walonayo watu leo. Nyinyi mulipo mambo yawasahilikie kuliko walionao watu leo. Mtume asema imedhihiri fitina kama kipande cha usiku wenye giza. Ina maana fitina hiyo kudhihiri waweza usichambue. Ndiko huku kufitinika kwa walimwengu, mpaka mtu kwenye nyumba yake huja ukatokewa na fitna min haithu la tahtasib, kama Waarabu wanavyosema tati riyahu bima la tashtahihi sufun, huvuma pepo kwa kiwango ambacho majahazi hayawezi kustahimili. Tumekaa mara huwa tumezukiwa na mafitna, fitna ambazo ukiangalia mbele vumbi, nyuma giza, kulia tope, kushoto hakuneneki, hujichambui, hujielewi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonyeshwa na kayatabiri, na leo hapa kwenye wakati tulionao yanatudhihirikia. Watafuta Pamepenya vipi fitna hii? Wewe hisabu zako za mbali, ukishtuka wajumlishiwa kwamba kwa fitna zimetoka kwa mwanao, fitna zimetoka kwa ndugu yako, fitna zimetoka kwa mke wako, fitna zimetoka kwa familia yako. Wewe hisabu zako za mbali, kumbe kisima na sufuria ya kuchemshwa fitina hizo zatoka hapo hapo kwenye nyumbani kwako. Mtume alipopanda kwenye jabali, kwenye riwaya ya Muslim katika sahihi yake asema, naona fitna namna zinavyofuka na kutoka katika majumba yenu. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha. Ndipo katika ziara kule kasema, yasahilike mulonayo kuliko walonao watu. Leo mtu aloamua kusema nataka usawa ni kama aliamua kushika kipande cha kaa. Ukiamua kusema kuwa nataka ukweli ni kama kushika kaa la moto, lakini utapata nusra, utapata pendo la walimwengu, utapata utulivu wa maisha iwapo utaitenga haki ushike batili, utaishi vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema haya. Akarudi Mtume, ikawa ndiyo mambo sasa ya mwisho mwisho na maneno marefu, na tuliwahi katika hutuba zilizopita kugusagusa hapa. Muadh alipoenda Yemen alienda kwa wasiwasi kwa hii kauli aliyoipata kwa Mtume. Tunapotaka kushuhudisha ni kuwa watu waliipata picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mwaka wake huu ni wa mwisho, kisha kwa kutemka mwenyewe kusema, enyi watu, huenda nisipambane na nyinyi tena kwenye siku yangu hii ya leo, kwenye kisimamo changu hiki cha leo, pahala hapa. Mtume kasema hivyo, watu wakawa wanalia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hangeanena hayo ikiwa angekuwa hajafunukiwa. Kwa hivyo alikuwa ashatekeleza jukumu, kisha jukumu ashalitekeleza la Mungu. Hapa makao, hapa hapana makao. Makao pa asili kwa mwanadamu ni makao ya akhira. Uhai wa kudumu ni uhai wa huko, kwa sababu uhai wa huko mafungamano yake kwa kubaki kwa Mungu aloweka uhai. Hapa si mafungamano, tumefanyiwa tu kwamba kuwa ni barabara ya kupita. Ndipo maisha ya huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kataja, mulivyo navyo vitaisha, vilivyomo kwa Mungu vitabaki, kwa sababu Mungu ni mutasifun bilbaqai. Mungu mwenyewe asifika kwa kubaki. Ikiwa Mungu asifika kwa kubaki, vilivyomo kwake ndivyo vya kubaki, na nyinyi mukipelekwa huko mutapata maisha ya kubaki. Jamaa walipata hii picture kwamba kwa Mtume kashakamilisha, kisha kashuhudishwa Allah tabaraka wa taala. Mtume kamshuhudisha Mwenyezi Mungu, akaambia umma kwanza, je, nimetekeleza ujumbe? Jamaa akasema umetekeleza, twashuhudia kwamba kuwa umetekeleza. Mtume kanshuhudisha na Mungu, Allahumma fashhad, ewe Mungu shuhudia kwamba kuwa ujumbe nimefanyeje, nimetekeleza. Kwa nini? Kwa sababu jambo likipata ushuhuda wa walimwengu, kisha mlimwengu unao tabia wa kukwepa ushahidi, lakini wewe ukikwepa ushahidi, kafaa billahi shahida, kutosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi. Ndipo akamshuhudisha Mungu, Allahumma fashhad, ewe Mungu shuhudia kwamba umma umekubali kwamba kuwa ujumbe nimefikisha, amana nimetekeleza, risala nimeifikisha kwa walioniamrisha mimi kuwafikishia. Sasa ukamilifu umepatikana, neema nimeshazitimiza. Ndipo ishuke hii aya. Aya ikishuka, Mtume kawahadithia walimwengu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema yangu, wa raditu lakum lislama dina, nimewaridhia Uislamu ubaki iwe ndiyo dini. Na Uislamu ndiyo dini, ndugu zanguni. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Dini ni dini ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam Kwa mujibu wa aqwalul mufassirin wasema asha 81 yauman, kaishi siku 81 baada ya kuteremka hii alyawma akmaltu lakum dinakum. Wa qabla mautihi bitis'i layalin, kabla ya mtume kufa kwake kwa siku 9 iliteremka neno la Mungu linalosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambao mutarudishwa kwa Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, ilipwe kila nafsi kulingamana na ilivyotuma na hawatadhulumiwa. Mbona tumeambiwa iogopeni hiyo siku? Tumeambiwa iogopeni, ukanda ni mrefu ambao hautoshi katika khutba. Tumeambiwa tuiogope kwa sababu pana tulioelezwa katika Qur'ani kuhusu vituko vya siku hiyo. Lini ulisikia mwana amkimbie baba, mke amkimbie mume, watu wawe hukimbizana? Lini katika tarehe ya dunia? Wewe waweza kumfuatia mwanao uko hatarini, si kumkimbia mwanao. Mwanao uko hatarini, ni moto huu, na wewe ukaja ukaivurumiza kwenye nyumba, wataka kumuokoa mwanao. Mawili, pengine mwana okoke, wewe ende zako. Hakuna tarehe isipokuwa kwa jambazi na adui asiokuwa na mfano, ambaye aweza kumnyonga mwanawe, aweza kumuona mwanawe kwenye hatari asitafute namna ya kumwokoa. Lakini kitarehe hivi ni katika vile vitu ambavyo ni aziz. Pana vitu aziz kwa walimwengu ambao watu wako tayari kufa nayo. Qala Allahu ta'ala, zuyina linnasi hubbu shahawati mimman minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Zote hizi zilizotajwa katika hizi aya wallahi ni katika vitu azizi katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu amepewa umbile la shahwa, kupenda. Kupenda vitu gani? Akataja shahwati minan nisa, penda warembo, minan nisa, banin, watoto. Wewe waweza kukosa maisha yako kwa kumchezea mtoto wa mtu. Vita vilivyomo mitaani, barabarani, si kwa sababu watoto. Watu wazima huchecha kwa sababu watoto, kwa sababu kila mmoja una pendo lake la mwana. Tukienda katika pesa, visu vinafanya kazi, vyuma vinafanya kazi, bunduki zinafanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya pesa tu. Mtu aweza kukutoa roho kwa dhana ya kipochi ulichokibeba, asikutafutie mbinu ya kukunyakulia tu, akenda na kipochi akaibakisha roho yako, akaona hapa naweza nkakosa mimi, akakupiga chuma ukafa, ukakichukua kipochi ukenda pahala pasiri, ufungua pengine mpesa za kisawasawa, ukifungua ntambuu, hakuna chochote. Ni maskini mwenyewe aliko ntambuu zake amezipanga. Wewe kwa ule mfuro ule mfuko ukaona kupacha ni hapa, ukantoa roho, ukaenda pahala faragha, wafungua sasa mpesa, kumbe ni nini? Kumbe ntambuu. Watu hukosa roho na hutolewa, hupotezwa maisha yao kwa sababu ya hiki ambacho kinapendwa sana. Mifugo, watu wapenda sana mifugo. Na angalia jinsi Qur'ani tukufu ilivyo nasi. Naam, watu hutoa na roho kwa sababu ya mifugo. Huwezi wewe kukubali kuibiwa mifugo yako. Kenya yetu hii pana sehemu pana vita vikali mno, na vita ni vita vya watu kupambana na wezi wa mifugo. Hakuna anayekubali kwa sababu ni katika mali aziz. Lakini Qur'ani tukufu asema zote hizo ni starehe za dunia. Zote hizo ni starehe za dunia. Ikiwa zote hizo ni starehe za dunia, mutaziacha, mutawaachia wengine, watu watarithi. Ikhwatal iman, ni wangapi walojenga, walonawirisha majengo yao, wakayapamba kwa kila sampuli ya pambo, na yoyote akiliona hili jengo aseme kwamba kuwa ni ehe. Lakini siku ya kwanza ile ambao ndiyo siku ya yeye kwenda kushukia, ikawa ndiyo siku ya kwanza ya yeye kuoshwa hapo hapo. Siku ya kwanza ameguria, kumepambwa nyumba, ana furaha, Ameweka oda za kisawasawa kwamba kwa kesho hapa baada dhuhri jamaa watakuja kunitilia dua, kisha wapate kidogo kidogo kile cha kutiatia ndani pahala chufiepo pia. Lakini maskini tukimpeleka akenda ikawa ndio sababu ya kuoshwa kwake kutolewa, yuwapelekwa kwenye kaburi na ijumba ameliacha wengine wenda kunyang'anyia. Mfano mmoja tu ambao utakuwa hai, mwenzetu mmoja tu wa hapo hapo Kisauni, mwenye nyumba yake mzuri sana, mwenye biashara yake ya kumpa riziki zake na wake wake na watoto wake, uko garini amembeba mtoto wake, yuaja kwa tahfashi nyingi kwa mwana ambaye alikuwa mfitna kwake. Mshtuko tu yuwakata roho kwenye steering yake, atoka na pajero lake hayan, yuwarudishwa mayitan. Ndivyo hali ya dunia ilivyo na ndio hali ya maisha yetu yalivyo. Kwa hivyo usijikwaze kwa ulimi wako na kujikuza kwa mali yako na kujifanya hamnazo kwa nguvu zako. Nguvu ni za Allah tabaraka wa taala alokupa wewe. Mali ulonayo ni ya Mwenyezi Mungu alokupa wewe, kisha akakwambia wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni wanaostahiki kupewa mali ya Mungu alowapa nyinyi. Hakuna kiburi jamani katika dunia shekhe, hakuna mtu kujifanya hajali katika dunia, hakuna la kutojali. Wakati wowote wewe umekuja mwenyewe kwa miguu yako msikitini, watolewa kwa mikono kwa kitanda, na kitanda nyuma imefuatwa na lile beseni refu likufuete nyuma ya kitanda chako uenda kuoshwa. Watu lazima wawe na adabu ya hali ya juu na Allah tabaraka wa taala. Hapa wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni. Hali ndiyo hiyo, mambo ya kukimbizana. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hiyo itoshe kwamba kuwa ni siku ya watu kuambiwa waiogope, siku ambaye mzazi hamtoshelezi mtoto wake kwa chochote, mtoto hatomtosheleza mzazi wake kwa jambo lolote. Zote hizo ni katika vitisho, mbali ya aya chungu mzima zilizoko ndani ya Qur'ani za kuthibitisha vitisho vya siku hiyo. Itoshe kwa upande mwingine kwa kuunganisha khutba. Ni siku ya kutisha kweli, siku ambayo imefanywa kufilisika kwa siku hiyo ni kukubwa kwa mwanadamu kuliko mwanadamu kufilisika huko katika dunia. Wewe afadhali uwazirike duniani, ukose uso kwa izara utakalolipata. Pengine kule kuadhirika kwenye hii dunia yaweza ikawa sababu ya toba yako ya kukinga izara ya kesho siku ya Kiyama. Yote huwa hayo, lakini sisi tusifanye kwamba kuwa izara ya dunia ndiyo kubwa na kuwa na hadhari nao kuliko izara ya akhira. Na hata kufilisika duniani, ukifilisika mshukuru Mungu wako, sema ndio malimwengu. Malimwengu tajiri huangushwa akafanya maskini, maskini akainuliwa akafanywa tajiri. Ulonavyo hupokonywa akapewa mwingine. Lisingewekwa suala la kurithiana katika dini yetu hii. Hii suala la kurithiana ni kukupa wewe ufahamu ya kwamba kuna kipindi na saa ulonacho utavitoa kwa khiari ama utavitoa kwa nguvu, na itakuwa ishaandikwa sharia katika Qurani hii, apewe mwingine. Mwana hakunyuka ntajiri wala hajui ulivyoyatuma mali yako, wala mke hakunyuka ntajiri hajui ulivyopata mali yako, wala mama wala baba wala nini. Wewe ni mwana ulilagalika, ukenda huku ukashika huku, Mungu akakutajirisha. Utajiri huu uliokupa utakuja saa utajiri sasa wako tutagawanyia hawa. Kisha tena hii huitwa sharia, huitwa sharia ya kutoka mbinguni. Na akaambiwa mwanao utampa mafungu mawili. Mara mwana amekuwa mdosi, baba uko kaburini. Ndiyo dunia ilivyo, watu ni lazima wakae kwa hali ya tahadhari. Sasa hutisha hii siku, ndio Mungu asema wattaqu yawman, itishe kwenda kufilisika. Kufilisika kilimwengu, kufilisika kinamna gani? Ikhwatal iman, kufilisika kilimwengu ni kuwa na mali yako yakatilifu, ni kuwa na mabanda yako yakachekechea, Ni kuwa na wanyama wako wakapata maafa, wakafa wote, au wakapata wezi wa vifugo, mambo yakaishi. Ni kuwa na pesa zako zikakauka zote, ama ukazuiliwa kimabavu na nguvu, ukawa chako huwezi kukitumia. Yote huwapitia wanadamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza maswahaba, atadruna manil muflis, mwanjua alofilisika nani? Walisema alofilisika kwetu ni asokuwa na dinar na asokuwa na dirham. Akamwambia ndivyo tunavyojua. Lakini Mtume akamwambia alofilisika mnavyojua nyinyi ni hivyo, lakini hakikatal muflis ni alokuja siku ya Kiyama faili swala tele za faradhi, zaka, sadaqat, amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, hija, umra, kila pahala ambapo ni wema thawabu zake ziko. Lakini Mtume kawaambia mtu huyu huyu mwenye mema hayo, lakini amenchukana yule, akanlani yule, akanyang'anya mali ya yule, akamwaga damu ya yule, uko nyumba ni ya pesa za haramu, una mashamba ameanunua kwa kupiga dafarau wengine. Kiufupi, pana mlolongo wa watu wanangoja mahakama ya uadilifu ya Allah tabaraka wa taala, mahakama ya Mungu aliyosema wanadhau lmawazina alqista liyaumi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Venye kudhulumiwa wasimeme, wangoja Mungu awape hukmu, na mwenye kudhulumu uko hapa. Mwenyezi Mungu atoe amri haya, huna cha kuwalipa, na malipo leo ni malipo ya amali, si malipo ya fedha. Ukipewa fedha kesho yaumul kiyama atazifanyia nini? Hakuna za kufanyiwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hakuna masala ya kulipana pesa. Tulipaneni kama twadaiana hivi sasa, kila mmoja ajue la kufanya kwa pesa zake. Lakini ikiwa taziganda pesa hutaki kulipa, wanyang'anya watu, utakwenda kulipa amali yako, na huko ndiko kufilisika. Zitukuliwe swala zako, apewe fulani, toka, ushalipwa, apewe fulani, ondoka. Swala zimeisha, twende katika upande wa saumu, saumu zako pewa fulani, twende, zimeisha saumu. Hija zako pewa fulani, mpaka amali zako zote ziishe uwe nkavu, na bado nlolongo huko, kwa sababu maisha yako yote yalikuwa akienda kwa nidhamu ya kudhulumu. Sasa huna tena cha kulipa katika mema. Kutoke amri ya Mungu yatukuliwe madhambi ya wote waliobaki ambao hawajalipwa, usukumiziwe nao wewe, utupwe katika moto wa Jahannam. Huko ndiko kuitwa kufilisika, kushinda kufilisika. Kufilisika duniani si kufilisika, kufilisika ni kufilisika siku hiyo. Ndipo hapa aya ikafunga, iogopeni siku mutakaoregeshwa kwake, ili kila nafsi ilipwe kulingamana na ilivyotuma. Hamutadhulumiwa ndugu zangu, hakuna dhulma, kwa sababu Mungu sema la dhulma al-yawm, leo hakuna dhulma, utalipwa kulingamana na ulivyotenda. Waljazau min jinsi al-amal. Ikhwata al-iman, mwezi mtukufu wa Ramadhani maazimio yake ni safari. Uko safarini, kwa sababu kama tulivyosema ni Ijumaa, hatutapata Ijumaa lingine. Hazikubaki isipokuwa siku chache sana. Yoyote katika nyinyi ambaye ataka kufanya uzuri wa amali yake atimize palipopungua, na upungufu huko. Usifikiri kwamba kuwa hakuna upungufu, upungufu huko, kwa sababu sisi wanadamu pana mambo mambo huyafanya kwa kuyajua, na pana mambo mambo huyafanya bila sisi kufanyaje? Kujua. Timiza kwa siku zilizobaki. Na yule ambaye alikeuka mpaka haki ahitimishe siku mbili hizi kwa amali njema, kwa sababu innamal a'malu bil khawatim. Hapa ndipo pahala ambapo pana hatari kwetu sisi walimwengu kusema innamal a'malu bil khawatim. Amali siku zote huzingatiwa mwisho. Mwisho wako ikiwa ni muovu, hata ukianda kwa wema humaliziki kwa wema, utamalizikia kwa uovu. Na mwisho wako ukiwa mwema, hata ukianda kwa uovu, biidhnillahi utamalizikia kwa wema.
Mambo yazunguka kinamna hiyo, wa innamal a'malu bil khawatim. Ndipo pale katika nususi nyingine sisi kuambiwa hupambazukiwa mtu mkafiri akatoewa Muislamu, akatoewa Muislamu akapambazukiwa kafiri, akapambazukiwa Muislamu, hivyo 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 hivyo. Ni vipi? Kisha Mtume swalla sallam akabainisha, kwa sababu huenda tukakufuru kupitia kwa maneno, tukakufuru kupitia kwa vitendo, na hapo hapo kabla mtoyo tukarudi katika boma la Uislamu, mara tukakufuru tena, huwa hatujitambui. Angalia mfano aliopiga Mtume ni mfano ambao ni mwepesi sana, lakini ni nzito sana kiakida. Vipi mtu apambazukiwe Muislamu atoewe kafiri, atoewe kafiri apambazukiwe Muislamu? Akasema naam, ni kiwingu cha mvua tu kikitanda kwenye mbingu, kikinyesha hunaswa kauli za watu watakavyozungumza kuhusu kiwingu hiko. Mwenye kusema kwamba kuwa mvua hii tumeipata sisi kwa sababu ya nyota fulani, hiyo ndiyo nyota khas ya sisi kupata rehma za mvua, bila ya nyota hiyo mvua haiwezi kunyesha. Ameiamini nyota, amenikufuru mimi. Na kwa hiko hiko kiwingu cha mvua ukasema hizi ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake, usitegemeze kabisa kwamba kuwa nyota fulani. Ameniamini mimi na kukufuru nini? Kaukab. Na maneno hayo mara nyingi huwa akitokea tokea sisi bila mpango, na tukawatoa makafiri tukiwa Waislamu, tukitoka kwenye bomo la Uislamu tukirudi hakadha. Lakini shika ya kwamba amali siku zote ni mwisho. Mwisho ukigonga kufru khalas, mwisho ukigonga wema khalas. Na mabarobaro kwenye kipindi tulicho nacho, eleweni ya kwamba zamani sisi tulikuwa kusema afae kufa ni nchu nzima, na ni kweli ilikuwa kikipicha kipindi hili jeneza likitokea sisi tukikimbia, kwa sababu hata jeneza lilikuwa lina utisho fulani kwenye roho za watoto waliopita. Lakini sasa watoto mwehu, jeneza hutaka kuingia ndani, hasa na wao walale pamoja na maiti. Tukisema kwamba kuwa imepita pengine nyezi nyaka, mara ukaona jeneza, ukiuliza nani alokufa, waambiwa nkinyanya kilikuwa ndani kichambo, kwa sababu walikuwa hawajaona kwamba kuwa mabarobaro vile namna wanavyokata. Sasa wakaona kwamba kwa aha, mauti bwana ya kufagia vizere tu, mpaka na sisi tuende katika uzee na sisi. Ndivyo mambo yalivyo, sivyo mambo yalivyo. Shekhe mmoja katika kiti kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ameingia kwa uchangamfu wake shekhe na kitabu chake cha tafsiri, amewekewa watu wamejipanga barabara, billahi alaikum. Akaanza himdi yake, akaanza kuitafsiri Qur'ani tukufu. Darasa limeanza kushika moto, kila mmoja amekaa ataka baada ya pointi hii, baada ya pointi hii. Mara onekana amebadilika, mshtuko kidogo, yuaja yuanguka. Akianguka jamaa wote wakimshughulikia kutoka kwa kiti kuanguka shekhe, jamaa wakimgusa min zaman ashakufa. Angalia, ameanza darsa, darsa la asri tu la saa 1 mpaka saa 11 ama saa 11 na robo, hakutimiza shekhe, akafilia mbali. Kibarobaro chengine shekhe, haki ya Mungu uko katika mambo yake ya kamari kamari, anacheza kamari, anachangamka na kucheka na maneno na kugonga na kuchia ile miteko ya kibarobaro ile ya kihunihuni ile, wallahi alazim hivi. Na mtu akitaka hiyo picha imewekwa kwa internet, ukitaka unaweza kwenda kujikumbusha, angalia huyo ni barobaro. Billahi alikuja kuchukia hiyo hiyo meza wanaofanya nini, wanaofanya kamari, gi chini, jamaa akimshika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pima khatima sasa hapa. Ule shekhe ameanguka huko katika tafsiri ya kitabu kitakatifu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barobaro ameanguka kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, innamal khamru Walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Ameishia maisha yake kwa amalu shaitan ilotoka amri ya Mungu, mtu ajiepushe nayo. Ndugu zangu katika imani, innamal a'malu bil khawatim, na Ramadhani ndiyo hii ambayo yatuaga, na nyoyo za wacha Mungu bila shaka sikitiko ziko, na nyoyo za watu ambao hawachi Mungu furaha ndizo nyingi kwa kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mcha Mungu haki, hata kama Ramadhani miezi mitatu minne mfululizo kwao ingekuwa ni raha, kwa sababu wajua baada ya matendo niliyoyatenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi utakaokuja mimi sitouwahi kabisa, hakosa mavuno kama haya. Idhan ikhwatal iman, kwa siku zilizobaki ambazo ni chache, kwa Mungu hakuna kubwa. Kwenye kesho tu ambayo ni siku ya ngapi kesho akipenda Mwenyezi Mungu? 27, bado siku chache, mbili ama tatu. Hapo huweza kutokea mageuko, we mwenyewe ukashangaa. Lakini usishangazwe na jambo la Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Hakuna kushangazwa na jambo la Mungu, kwa sababu Mungu ni muweza. Fa'alun lima yurid, fanya atakavyo. Wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Kufunga khutba yetu ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kikongwe kizere alitoka ameshika fimbo, hutembea kwa kutegemea nini? Hakuweka katika akili yake alivyo kwamba kuwa kutandhihirikia yeye picha aliyoipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa katika maisha yake yote alimaliza kwenye mambo ambayo sio ya kumridhi Mungu haki, na kwa maanasa na kila jambo ambalo ni ovu. Sasa yuwatembea mkongwe huo shekhe mpaka akifika kwa Mtume, nimewambia hana picha ya alivyo, na kila mmoja ajijua alivyo, ndivyo sivyo jama? Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja ana kipimo chake ajijua, na kila mmoja ana namba yake aijua ya maasia. Mimi kwa maasia ni namba ngapi? Mimi kwa ulevi ni namba ngapi? Mimi kwa bangi ni namba ngapi? Mimi kwa gati ni namba ngapi? Mimi kwa unga ni namba ngapi? Mimi kwa kula pia namba ngapi? Kila mmoja ajijua jamani, bali linsanu ala nafsihi. Sasa yeye yule alijijua hivi ndivyo, lakini pana aya inayosema kuna watu ambao wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Aya hii ilikuwa sahaba wakisoma wakilia, yani kuwadhihirikia kwa Mungu mambo ambayo hawakuyafikiria kabisa. Mambo hayo yako yatakwenda kukudhihirikia ambayo ilikuwa si katika hisabu zako kabisa. Aya hii ilikuwa ikiliza maswahaba. Kikongwe hiki kilipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, hivi nilivyo Mungu atanisamehe? Hivi nilivyo Mungu atanisamehe? Akawamwambia Mtume hivi. Mtume akamwambia, suala langu, wakubali wewe kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na kukubali kwamba kuwa mimi ni mjumbe wake? Akamwambia, hilo mmelikubali kabisa na nilikubali kitambo ya Rasulullah, lakini nilivyo situmai kwamba kuwa mimi naweza kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu. Ujumbe washuka halan, aambiwa Mtume, mpe morali kizee huko na mwambie kwamba umesamehewa dhambi zako zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mzee, ujumbe ulioko ni kwa kuwa hivi ulivyo wewe kama mwanzo umezaliwa. Aligeuka na fimbo mzee huu, haikufahamika kwake isipokuwa kwa barabarani, Allahu akbar, Allahu akbar, na huku yatembea yuarudi, kwa sababu halikupicha katika akili yake kwamba alivyo. Ndipo pale siku zote kawakariria katika mimbari hii. Ndugu yangu katika imani, usingilie moyo wa mtu na Mola wake. Mambo ya moyo alotawala ni Mungu. Mungu ndiye ajua moyo wa mtu.
Umuonapo mtu ametoka tokapo ameingia kwenye msikiti, mpe mkono, Mungu akujazi kheri na Ijumaa ya mwisho hii, na Mwenyezi Mungu tajalia usitoke tena katika msikiti. Usiende kumwambia kwamba hata na wewe leo umeingia katika msikiti. Wajua yeye alipotoka kuinua hatua anainuliwa daraja, kuangusha hatua afutiwa dhambi. Walijua hilo? Hulijui. Ndipo pale yule alipomuua mwenzake vitani kumwambia Mtume, nilimuua kwa sababu shahada lake ilikuwa ameifanya ngao, tumuone Muislamu na kumbe yeye ni kafiri. Mtume ambia, umeupasua moyo wake kujua ndani. Musiseme nyinyi kwa alosarenda kupiga shahada mkiseme bado si Muislamu, bado si jamanini, tuko mbali sisi. Mwanadamu huja kuambia shekhe, nimerudi nyuma mimi sasa, huswali mimi khamsu salawat, ha, bado bwana hujakubaliwa swala hii, ndako hii swala hujakubaliwa bwana, bado nini? Ndio huu ulimwengu tulionao. Mtu imekuwa huogopa mlimwengu kwa analolitenda mpaka ataka kujisafisha kwa walimwengu. Jamani, mimi nilivyo ni hivi, msinifahamu makosa, mimi nilivyo si. Hachutaki tena kuchomoka kisampuli hiyo, kwa sababu tuna Rabbu samawati wal ardhi. Kwa nini mimi nketi ama wewe uketi uwataka fulani tu akujue kwamba kwa hapana, wewe una msimamo bwana, msimamo wako ni nzuri, wewe huyachecheka bwana, uwe mkweli ukweli, maana anta fi hadha alalam, wewe nani katika dunia hii? Sisi tumwamini ni Mungu. Jitakase moyo wako kumtakasia nani ikhwa? Rabbu samawati wal ardh. Wachana kiumbe aseme ule hana msimamo, ule ni hivi, ule ni hivi. Dini hii si yake, wala hakushauriwa na Mungu kwamba kwa wewe mchunguzie watu tu, wewe nenda duniani chunguza watu tu, ule anao dini, ule hana dini, ule anao msimamo, unasimama wewe. Chuveni na adabu na dini hii, na usimuone mtu amepiga shahada, amepiga shahada ataka mke, amepiga shahada ataka mke, wataka atake mke bila shahada wewe? We iko namna gani nyinyi vijana wazee? Wataka aoe bila ya kupiga shahada? Wasema lakini ule nkafiri bwana amesema ataka kuoa mpaka silimu. Watakaje? Hebu niambie, watakaje? Tufungishe ndoa? Ndio dini inavyotuambia? Hatufungishi ndoa. Kwa hivyo mimi taka kusilimu, ndawa silimu. Unajua baada ya kupiga shahada lake ataujenga Uislamu wake kinamna gani? Ikhwatal iman, wala taqulu liman alqa, inasemaje? Lasta mu'minan, usiseme alopiga shahada ashhadu an la ilaha illa Allah, bado wewe si Muislamu. Kizere kikasamehewa ndugu zanguni, akaondoka na takbiri kwa sababu imemdhihirikia ambao hakuyapita katika moyo wake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabali toba zetu inshallah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe kwa yote tuliyoyafanya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asamehe maiti wetu wote, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku shahada inda sakratil maut, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe vitabu vyetu kwa mikono ya kulia inshallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ikhwatal iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuhadithia na tuondoke na tamaa ya hali ya juu, kwa sababu mwanadamu huwataka awe na tamaa mzuri, awe na matarajio pamoja na hofu. Matarajio ni kutarajia msamaha wake na rehema zake, na hofu ni kuogopa dhambi zake kwa mateso atakayoyapata. Na haya hayakusanyiki kwenye moyo wa Muislamu isipokuwa Mungu humwaminisha na anachokiogopa na akampa anachokitarajia. Matarajio kuhakikisha kwa amali nzuri. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hadithi iliyoko kwenye Bukhari Kufunga khutba yetu ya leo, mzee alofanya makosa mwingine, kila vioja akavifanya yeye, mpaka ikapita katika roho yake, mimi kipambana na Mola wangu, adhabu atakaonipa atakuwa hajamwadhibu yoyote katika walimwengu. Vanangu we, mimi nikifa ichomeni maiti yangu, kisha jivu lipeperusheni baharini, Mungu asinipache. Wakafanya hivyo, akafa ule mzee. Baada ya kufa, watoto wakatekeleza wasia, wakachoma. Baada dhalika jivu likapeperushwa baharini huko, mambo yakaishi. Lakini siwezi kukuhisabia kwa sababu haikuhesabiwa kwa riwaya jinsi ilivyozungumza, lakini ilieleza kwamba hakuna linaloitwa kosa ambalo mtu nzima huu hakufanyeje, hakufanya. Lilipotekelezwa huu wasia, Mtume atuhadithia Mwenyezi Mungu aiambia ardhi, tekeleza ulichokibeba, kwa maana akisimamishe mbele zake. Kitakaposimamishwa mbele zake, Mwenyezi Mungu amuuliza huyu bwana, lipi lililokupelekea mpaka ufanye hivyo? Umefanya makosa sana, kisha ukatoa wasia kama huo. Akamwambia, Mungu wangu, kwa kukuogopa tu, kukuogopa tu ndio nilifanya hivyo, kwa kuwa nilijua adhabu utakaonipa ni kubwa sana, hofu hii yako ikanipelekea mfanye hivyo. Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda nimekusamehe, nenda nimekusamehe. Je, ni katika hisabu zako na zangu? Si katika hisabu zangu na zako. Hisabu yangu na yako ni kunchia mochoni untakao, kunchia peponi untakao. Kana ambao kwamba kwa unashirika katika hii janna ya Allah, kwamba kwa huyu ni wa janna, huyu ni wa nar, ndako aljannatu wan nar, ndako. Huna nari wewe wala huna janna. Keti utulie kama mwanadamu katika dunia hii. Aljanna ni ya Allah, na janna ataingia ajuae Allah kuingia kwa sababu zozote zilizowekwa, sababu za kisheria za wewe kuipata janna. Ikiwa kilele cha kuipata janna ni ufe katika fi sabilillah, na njia za janna ni nyingi sana. Lakini angalia muovu sisi asema, huyu alivyo huyu taingia motoni, ni hatari. Huyu alivyo hutaingia peponi. Usikachikiwe hivyo. Mungu ameiumba pepo, ajua watu wa peponi, akaumba moto, ajua watakaoingia motoni. Sisi hatujui atakayeingia peponi wala atakayeingia motoni. Twajua alama za watakaoingia peponi na alama za watakaoingia motoni. Innal abrara lafi naim wa innal fujara lafi jahim. Khalas, watu wawe na tamaa na msamaha wa Mungu. Wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa aqimis salah.